Endelea. Jitahidi uondoke. Nilifikiri kwamba ile adhabu niliyotoa mara ya kwanza labda itakutosha. Sasa hujatosheka, umekuja tena kwa mara pili kuja kuniwangia hapa nyumbani. Hivi una salamu zozote mlizopata huko kwenu? Mmemleta mtu asongea akaja kwangu akaniambia wewe ni mtoto mdogo kama sisimizi. Nikampiga chombo, sijui kama yuko wapi. Sasa nisubiri. Umefika wakati wa kukupiga bomu ili hapa nyumbani usije tena, na iwe ndio mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Kwa nini asije mwenyewe? Mnakuja nyinyi tu? Au unataka kunipa lawama? Ionekane kwamba hii dunia mimi labda ni yangu. Siko hivyo. Nimekuchomea uchawi wako ili uache uchawi, kwa sababu unaona kwamba mnanichezea sasa. Sasa kuna chuma hicho. Bismillahirrahmanirrahim. Taraka fafal. Hivi mnamchezea mzee kama hamumjui au mnamfahamu lakini mnamfanyia kusudi eh? Na wewe uliyekuja na mwenzio ule mwacha hapa umekimbia. Sasa nayagiza Kalundule, huyo mmoja utakapomkuta popote, piga fimbo mpaka nyumbani kwa babake mzee Kasisi. We chapa tu fimbo tu. Sawa kabisa. Piga fimbo sana hao. Kalundule, hakuna siku niliyofurahi kama leo. Ile inaitwa mwana mkomeni. Ile inaitwa mwana mkomeni. Na watakoma. Na waendelee kuja tu hapa. Ndigwa nanena vumba ngomo chitunza na zuwa. Sasa wamenichokoza. Kwa sababu ukicheza ngoma unatakiwa angalie na jua. Unaweza ukalala hapa hapa. Shenzi hawa takula nao sahani moja. Wajinga hawa ndio wale wao.
Kulikoni?
Mkuu, kuanzia leo kwa mzee kama siendi tena. Nenda mwenyewe, yule mzee kashindikana.
Umechanganyikiwa. Utakwenda tu kwa mzee kama. Usikubali kushindwa. Kazi kazi tu. Ulishapo. Mama yangu.
Mkuu, kuanzia leo mimi uchawi basi. Toka tulivyotoka kule nimechapa fimbo mpaka naingia hapa.
Wewe ulishakula maagano. Uchawi utaendelea nao. Labda ni mimi nikuue mimi mwenyewe. Unataka kuleta usela. We mama, tulapona.
Ndio mkuu.
Nimepata gharama sana ya kurudisha kazi yako. Leo nasema mmeshindwa na huyu kenge huyu. Pambana naye mwanzo mpaka mwisho.
Sawa mkuu.
Kuanzia leo wachawi wote tunalala kama pupu, matako juu. Uchawi ni gharama. Mwenzio kaua baba, kaua mama, Kaua kaka. Bado tumefanya kazi ya kurudisha kwa mchanga. Anaanza kufanya kazi sasa. Kama umekosea mara moja, jipange tena, unapambana naye. Sawa?
Sawa mkuu.
Ole wenu, mimi nitagundua tu kama hujalala kama popo. Na wewe umenielewa?
Sawa mkuu.
Uchawi ni maagano, labda ufe wewe. Nikuue. Sema nikuue.
Mkuu.
Mnacheza na mimi. Haya, potea hapa. Potea. Hawa wanafanya mchezo. Mbona wanashindana kwenye kuruka? Alafu uchawi basi. Wangepataje raha kama hizi? Nakuja huko huko. Nataka nipambane na wewe mwanzo mwisho. Nyang'au.
Yaani unajua katika maisha mimi nataka wewe utoboe. Yaani mimi sijui nasema sijui wale akina Wema Sepetu, sijui nani yule kwenye ile movie ya nani ya dunia hii.
Manyanya.
Yaani yule mimi yule ndo yule nani yule nani Vai. Mimi ndo mwalimu wake.
Eti wewe
Wala ita mimi nakwambia masafu ya mtume tena. Yaani mimi kiboko ninavyokuambia ingawa tumesha kwa wapenzi. Hilo swala limekwisha kabisa. Yaani jivunie, jione huru kabisa. Mimi nakwambia hivyo. Mimi na wewe utafaidi sana tu. Hey. Yaani kwanza yule hata nani yule nani sijui. Unajua nini mpenzi wangu? Huyu amechanganyikiwa.
kweli
Yaani ana radhi ya babake.
Cheki huyu kijana anavyowarai mabinti wa watu.
anakufahamu?
Anajua vizuri.
We kijana, unapokuwa na roho mbaya, kumbuka kuwa na roho nzuri pia. Kwa nini unapenda kuwadanganya mabinti wa wenzio kwamba utawatoa kisanaa, huku uwezo huo huna? Hebu mwachie kwanza mkono huyo binti. Najua una kipaji cha kuigiza na kuimba pia, lakini isiwe fimbo ya kuwachapia mabinti za watu. Kumbuka we mwenyewe utakuja kupata watoto mabinti kama hao, huenda wakaja kuwa wasanii kama huyu binti. Wakija kufanyiwa kitendo unachowafanyia utajisikiaje?
Maana huyu naye mwanamke kakaza.
We binti, ulikuwa na rafiki yako Aisha na mlikuwa mnapendana sana, si ndio?
Ndio.
Aliyesababisha urafiki wenu kuharibika ni huyu kijana.
Kulogwa lilogwe lenyewe. Shida tunapata sisi.
Huyu kijana alikutaka kimahusiano, huku akikudanganya kwamba atakutoa kisanaa, na ulikubali. Akamfuata rafiki yako Aisha, naye akamweleza hivyo hivyo, na yeye akakubali. Mkajikuta mko wanawake wawili ndani ya mahusiano na mwanaume mmoja. Hapo ndipo urafiki wenu ulipofia. Leo nataka nikupe siri, naomba unisikilize. Huyu kijana alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni moja kubwa huko mjini, na bosi wake alimwamini sana, na alikuwa analipwa mshahara mzuri sana, na bosi wake alimpenda sana, lakini kwa tabia zake hizi za kuwarubuni rubuni wanawake, na alidiriki kutembea na mke wa bosi wake huyu. Bosi wake alipogundua, alimfukuza kazi kama mbwa. Baada ya aibu kumkuta, ndo kakimbilia kwenye sanaa. Hana lolote, uwezo huo wa kukutoa wewe kwenye sanaa hana. Anachokifanya huyu anakulagai ili anufaike na wewe kwenye mapenzi. Tumia akili. Wewe kijana, nisikilize. Kuna msemo usemao, tamaa mbele, mauti nyuma. Ukiendelea na tabia zako hizi za kuwaragai mabinti wa watu kimapenzi, kwamba una uwezo wa kuwatoa kwenye sanaa, hutokuja kufanikiwa kwenye sanaa, bali unajichumia dhambi na laana itakayotafuna kipaji chako hicho. Naomba ondoka. Ondoka! Wewe kijana, acha tabia hizo. Ondoka changu.
Mzee Kasisi, najua unanipenda sana, japokuwa mimi ni mteja wako,
Naam. Uteja sio sababu jamani, si ndo Mungu katuunganisha? Haya
na ulinipa masharti ya kulala na wewe siku 7.
kabisa.
Sawa, nimekubali,
Umekubali. Haya,
lakini kuna kitu nakihitaji kutoka kwako. Nataka kujua ni nguvu gani unayotumia kumiliki misukule, na pia ni nguvu gani unayotumia kuwapa washirika wenzio wakati wanapaa. Na mimi nataka kuwa hivyo.
kwa hiyo mpaka nikwambie sasa kama natumia nguvu gani.
Ndio.
Mkuu, nakuomba mara moja tuzungumze.
Ngoja nimsikilize.
Mkuu, huyu binti alikuja hapa anahitaji msukule. Leo hii anahitaji ajue nguvu zetu sisi ambazo tunazitumia, na pia anataka ajue nguvu ambazo unazitumia wewe kulea misukule. Hivi unalionaje hilo?
Mimi sikuwa mbali sana na hilo unaloongea wewe, wala siko huko. Alafu na wewe hebu angalia kwanza, una kweli aliyeshiba mjui mwenye njaa kumbe.
Kwa hiyo mkuu, ninachokiongea hapa kwako wewe hakina maana.
Unaongea pumba tu sasa.
Mkuu, sisi wanawake tuna mbinu nyingi sana tukiamua jambo letu. Kwa hiyo kuwa makini, huenda kuna kitu anahitaji kutoka kwetu.
Inawezekana kweli. Basi wewe nenda, mimi nitalifanyia kazi.
Kuwa makini.
Haya, kumbe naongea hapa yote anasikia. Jamani, mtoto kama hilo mikuiacha kweli. Lakini inawezekana akawa Delila huyu. Delila alimdanganya Samsoni mpaka akaingia kwenye 18. Nitampima kama Delila au sio Delila.
Kama nilivyokuambia dada, majibu ya shemeji yamenisikitisha sana.
Sasa nifanyeje mdogo wangu?
Mimi nina wazo dada.
Wazo gani mdogo wangu?
Unaonaje tuende kwa mzee Kama tukamwombe akusaidie? Maana hii hali ikiendelea hivi itakupelekea hata kupoteza uhai wako.
Wazo zuri mdogo wangu. Naomba unisindikize twende.
Sawa dada, hamna shida.
Sehemu yenyewe nataka kuvunja ni hapa.
Sawa.
Nishaongea naye. Kwa yavunje. Nishaongea naye. Naye avunje hapa. Ili aweze kujenga huko. Sawa? Sawa madam eh? Ete. Basi tuondoke zetu.